Ulikuwa mdogo.
Wewe ukija bao utonuia kasweda, unajipya wewe kwanza umedoda. Wewe ukija bao utonuia kasweda, juzi kati nimekutana na ex wako. Piga makofi, makofi, makofi. Basi twende nionyeshe uchizi, nionyeshe taira, nionyeshe uchizi, nionyeshe wewe asiyecheza piga bao, asiyecheza piga bao. Nauliza tuanze huku, tuanze huku, eti tuanze huku, tuanze huku, wanangu, tuanze huku, tuanze huku. Tunaenda mpaka huko, tuende na piga bao. Tunaenda kushoto, tunaenda kushoto, tunaenda kushoto, tunaenda kushoto, tunaenda kushoto, tunaenda kushoto. Asiende piga
Sema nimekutana na ex wako kakwenda kwa yule.
Asante sana mzee wa basi.
Mimi naitwa Engineer Joseph Mwaikambo kutoka mjumbe wa kamati ya siasa wa wilaya ya Ubungo. Na nadhani leo tumekuja kujibu maswali yote ambayo ndugu zetu watoto wa mama mdogo wanapiga piga kelele. Sisi ndo chama dola. Kwa hiyo lazima tuwajibu na tuwaeleweshe kila kitu wananchi kwamba hii bandari haijauzwa na kila kitu kiko sawa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Chama cha Mapinduzi.
223 224, huu ndio mwaka wa kazi. Serikali za mitaa za kwetu na zitabaki kuwa zetu. No doubt imeenda hiyo.
Katibu wa CCM Taifa.
Daniel Chongolo.
Wanamwita nani huyo?
Anaitwa Eze, mwanasheria wa wilaya ya Ubungo. Smart Smart Kibabe. Wasompenda
Anaitwa nani huyo?
Anaitwa Eze, mwanasheria wa wilaya ya Ubungo. Smart Smart Kibabe. Wasompenda.
Morogoro oye! CCM oye! Pwani oye! Ndugu zangu na Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, kwanza niwashukuru sana kwa mapokezi makubwa na kujitokeza kwa wingi tuweze kuzungumza. Ndugu zangu, nilikuwa nafuatilia wazungumzaji hapa. Mzungumzaji mmoja alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alipewa jukumu la kuzungumza kwa niaba ya wenzie watatu. Alipofika hapa akajizungumzia peke yake, akawatelekeza wenzie.
Sasa mimi nianze angalau kuwatambua tu mkuu wa mkoa wa Morogoro na mkuu wa mkoa wa Pwani, kaka yangu Kunenge na Malima, ambao walitakiwa wazungumze kwa niaba kwa pamoja, lakini mkuu wa mkoa mjanja wa Dar es Salaam akawatelekeza wenzie. Ndugu zangu, niwashukuru ninyi na nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na fursa ya kukutana tukiwa na afya njema. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi na viongozi wa mikoa hii mitatu. Lakini niwashukuru pia wazee wangu kuongozwa na Mzee Mtulia pamoja na wengine wote, Mzee Mbonde na kuona na wengineo. Washukuru viongozi wa chama mkiongozwa na wenye viti wa mkoa, lakini nawaona wenye viti wa wilaya za mikoa yetu. Washukuru waheshimiwa wakuu wa wilaya, wabunge pamoja na viongozi wote na wanachama kwa ujumla. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, kwenye barabara, ndugu zangu, hapa kwenye barabara kazi kubwa sana inafanyika. Mabilioni ya fedha yanashushwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Na kwa Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, ninyi ni sehemu ya wanufaika wakubwa kwa fedha zinazoshushwa kwa ajili ya kutatua changamoto ya barabara. Nitasema kidogo. Mpango wa ilani yetu ulianza na kuwa na njia nyingi za barabara zinazotutoa jiji la Dar es Salaam kutupeleka Pwani na Morogoro. Sasa hivi tumeshafika Kibaha mpakani kwa barabara 4 na 4. Mpango ni kuzitoa Kibaha kupeleka Chalinze na baadaye Morogoro. Lengo ni kuwa na barabara zinazotupatia urahisi wa kupita, urahisi wa kusafiri, urahisi wa kuondosha mizigo bandarini, ambapo ni lango la nchi zilizofungwa au landlocked countries zikiwemo Malawi, Zambia, unaenda mpaka Kongo, unaenda Burundi, Rwanda na Uganda. Lango ni bandari yetu ya Dar es Salaam, ingawa zipo bandari za wenzetu ambazo na zenyewe zinanyemelea kuwa lango. Hilo nitalisema mwishoni wakati nazungumzia bandari. Kwenye barabara hayo yanafanyika na ninyi ni mashuhuda. Leo foleni iliyokuwa ni laana, iliyokuwa na mateso makubwa, mtu kuishi Kimara, Mbezi huko mbele, ilikuwa ni kama vile mateso kwenye maisha yako. Ukitoka kwenda kazini inabidi uamke saa 9 asubuhi. Leo hii unaamka saa 1, saa 2 umefika mjini. Kweli si kweli? Hayo ni mabadiliko, sio mabadiliko? Lakini mwendo kasi, leo Mbagala barabara zimekamilika. Ninachosikitika, mkuu wa mkoa ulitangaza mabasi kwenda wakati wa Sabasaba, sasa hivi mabasi naambiwa hayaendi. Wekeni utaratibu, mabasi yaende Mbagala, wananchi watoke na waondokane na kero ya kupita madirishani kwenye magari ya abiria. Tunataka watu wafurahie matokeo ya maendeleo ya miundombinu kwa huduma inayotolewa kwenye maeneo. Hatutaki huduma hizi zitolewe kwa vipindi vifupi vifupi. Kama hakuna mpango, ni lazima muweke mpango kwa haraka. Mabasi yanunuliwe yaende yakatatue changamoto kwa wanambagala. Fedha zilizowekwa pale ni mabilioni ya fedha, lazima twende haraka pia kwenye kuweka mazingira ya kuleta matokeo kwa kuanza kutoa huduma ya mabasi kwenye barabara hii. CCM oye! Manake kazi yetu sisi sio tu kusema jamani tunafanya, tunataka pia kuona mambo yakienda kwa haraka. CCM oye! Lakini wakati tunahangaika na Mbagala, Sasa hivi tumechukua barabara ya Gongo la Mboto, na ile ya Gongo la Mboto fikirieni ifike Pugu kule mwishoni kabisa, ili wananchi wa Pugu wanaotokea Chanika wawe wanakuja tu Pugu, wanapanda basi wananyoosha mjini bila usumbufu na bila gharama. Hayo ndiyo mambo, hayo ndiyo malengo yanayotengeneza matokeo. CCM oye! Na ninyi wote ni mashahidi, ukienda ukiangalia ile barabara inafukuliwa kwa kasi kubwa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? CCM oye! CCM oye! Lakini kwenye miundombinu hii barabara, tuna barabara ambazo tunazizungumza muda mrefu sasa, tumeziwekea mguu, lazima zifike mwisho. Kuna barabara inaanzia pale Banana inaendaenda, ikifika pale katikati lami inapotea. Ile inaenda kule Kitunda, inaenda sijui Msongola, inaenda huko kwa Mama Nyangasa na kwingineko. Barabara hii ni muhimu, ina Watanzania wengi, na sisi tumeagiza sasa serikali iweke mguu kuhakikisha barabara hiyo inajengwa. Nimeambiwa kuna mpango kwenye DMDP2. Sisi tunachotaka ijengwe, iwe kwa DMDP2, iwe kwa fedha za serikali, iwe kwa fedha za halmashauri, iwe kwa fedha zozote, lakini barabara ijengwe kwa sababu hatutaki maswali 2025. Haya mambo tuliahidi, tumejipanga, tunataka kuona matokeo. Lakini tuna barabara Kigamboni, barabara inayoanzia ile inaenda Kisarawe tu na barabara inayoenda Pemba Mnazi inazunguka, zile barabara zinatokea huko Mbagala zinazunguka zinakuja kutokea Banana na maeneo mengine, zinatuunganisha na maeneo mengine. CCM oye! Lakini rafiki zangu, Dar es Salaam ni jiji la biashara, na maana yake sasa hivi Pwani imeanza kuwa jiji la mkoa wa viwanda, ili wazalishe walete Dar es Salaam kwenye soko kuuza. Na Morogoro na yenyewe inakuwa hub ya biashara ya mikoa kadhaa, kwa sababu pale ndio tunakutana kwa ajili ya kwenda maeneo mbalimbali. Hii mikoa mitatu ni mikoa ya kimkakati. Ni lazima kila mkao wa kiongozi ujielekeze kwenye kufungua fursa na kutengeneza mazingira mazuri kwa wananchi kujitengenezea uchumi wao. Kama ni masoko, tujue tunajenga masoko ya wafanyabiashara wa juu, wa kati na wa chini. Tusitengeneze mazingira ya kundi mojawapo kuwa na mazingira mazuri, kundi lingine tuliache nyuma. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Nimeona muda mrefu tunakuwa na mjadala usioisha wa wafanyabiashara wadogo maarufu machinga. Ni lazima serikali ya Chama cha Mapinduzi ijue ina wajibu wa kutengeneza miundombinu wafanyabiashara wadogo wafanye biashara kwenye mazingira rafiki yanayofikika na yanayorahisisha kwa wao kufanya biashara na wateja kuyafikia. Hatuwezi kuwaacha wakizagaa, lakini pia hatuwezi kuwatoa bila kuwaweka kwenye maeneo mazuri. Lazima yote mawili yaende sambamba, na uwezo tunao, mazingira na miundombinu tunasimamia sisi, tutengeneze mazingira, wafanye mazingira yafanane na biashara wanazozifanya. Lakini tunakimbizana sana na watu wanaopaki kiholela kwenye jiji la Dar es Salaam. Mtu ameenda amepaki gari lake, mnaenda mnalichukua, mnasema amepaki kiholela akalipe faini. Lakini tuambiane, hizo parking zinazotosha haya magari mmeziandaa lini mpaka muite sehemu nyingine ni parking ya kiholela? CCM oye!
Tengenezeni parking za kutosha, ndio mtafsiri sasa watu wanaopaki maeneo yasiyoruhusiwa kama parking holela. Huwezi kutokuwa na parking alafu ukamwambia mtu anayepaki eneo ambalo ndio linaonekana linafaa kwa kupaki anapaki kiholela. Hatuwatendei haki watu. Sisi tunatakiwa tutafsiri mambo kwa kutenda, kwa kuleta matokeo. Tafsiri ya hii, tutengeneze parking. Mtu asipoingia kwenye parking tumhukumu kwa kutotimiza taratibu na sheria. Akiingia kwenye parking yuko salama. Kama hakuna parking hatapaki popote. Akipaki popote, kwa nini umhukumu long parking wakati we mwenyewe right parking hujaiandaa? CCM oye! Na sisi tumeahidi kuwahudumia wananchi, kuwalinda na kuwatetea. Hatuwezi kuwa chama cha siasa tunaona wananchi wanateseka alafu tunapiga nne tuna enjoy. Tutakuwa waajabu kwa sababu tutahukumiwa na matendo tunayoyatenda. Na sisi mnavyotuona tuko tayari kuhukumiwa. Yaani tunajiandaa kabisa kwamba ngoja tuhukumiwe kwa hili na hili. Hapana, lazima tuambiane ukweli, yale mambo yasiyofaa yakome. CCM oye! CCM oye! Lakini kuna jambo la taka. Dar es Salaam takataka imekuwa ni hadithi yenye mambo mengi. Kweli uongo? Ukweli uongo? Na yote ni kwa sababu tumefanya kama takataka ni za jiji la Dar es Salaam. Nikisema jiji la Dar es Salaam maana yake wilaya ya Ilala. Yaani mtu anatoa takataka Mbagala anapeleka jijini Dar es Salaam, anatoa takataka Ubungo anapeleka jijini Dar es Salaam. Nikisema jijini Dar es Salaam maana yake ni wilaya moja tu ndio yenye jiji la Dar es Salaam. Kweli si kweli? Mtu anatoa takataka Bunju anapeleka ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwanza hiyo tu tafsiri ni matusi. Unatoaje takataka pembezoni unapeleka katikati ya jiji? Yaani kuna mtu atatoka huku wilaya ya Kinondoni asipite katikati ya jiji kwenda kutupa dampo. Huku kote hakuna maeneo. Kwa nini hatuweki mipango ya kuwa na taka, maeneo ya kuweka taka kwenye maeneo yetu? Na takataka ni rasilimali. Takataka zinaweza zikawa chanzo cha umeme, takataka zinaweza zikawa chanzo cha mbolea. Kwa nini bado tunafikiria kizamani kuzifanya takataka ni laana badala ya baraka? CCM oye! CCM oye! Huko nyuma kila mahali ulikuwa ukipita unaona chupa za maji. Sasa hivi tukiinuka tu hapa, wala umwajiri mtu kuja kuzitoa. Kweli si kweli? Kuna jamaa wako pembeni wana mifuko wanatusubiria tuondoke ili wao mambo yao yawanyokee kwa kuwa na chupa za maji. Kwa nini hatutafsiri hiyo pia kwenye taka nyingine? Maana yake tumekuwa wavivu wa kufikiria mambo. Ni lazima tuende tukaumize vichwa, tutafakari, tutafute njia mwafaka ya kutumia taka kuwa faraja kwa wananchi, kwa jiji na kwa Dar es Salaam na mikoa mingine. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, kuna masoko. Nimeambiwa masoko mengi yanajengwa. Na nilipita juzi Kisutu pale nikaona Kisutu ile ya zamani ya kuokota kwenye vimeza imebadilika. Sasa hivi unaamua ununue gorofa ya kwanza, ya pili au ya tatu. Mambo yanaenda vizuri sana. Magomeni wana soko la gorofa na hata Tandale wanajengewa soko la gorofa. Haya ni maendeleo. Lakini kuna eneo moja la msingi sana linaitwa Mabibo au soko la ndizi. Soko la ndizi limekuwa na hadithi ndefu, haifiki mwisho. Na hili linaenda sambamba na kiwanda cha Urafiki ambacho ukienda pale unaona wazee wetu wamekaa, wamefanya kazi kubwa kwa miaka mingi, jambo lao halifiki mwisho. Halifiki mwisho kwa sababu kuna watu wanatakiwa kutimiza wajibu, hawatimizi wajibu wao. Wamewaacha wazee waliofanya kazi muda mrefu, wamebakia pale, hawajui waelekee wapi, hawajui hatima yao, hawajui mwisho wao. Chama cha Mapinduzi kiliahidi kuhudumia watu wote na Watanzania wote. Hilo jambo tunaenda kushikana mashati, tuulizane vizuri, Urafiki jambo lao linafika mwisho lini?
Watu waambie kwa kina kwamba linafika mwisho lini. Hatuwezi kubadilisha eneo la maana kuwa parking ya mabasi, kuwa stendi za watu kupanda mabasi, kuwa sehemu ambayo haina tija kwenye uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni lazima tufikishe mwisho. Lakini na eneo la soko la ndizi tunataka kuona linafika mwisho na hati inakabidhiwa kwa jiji la kwa manispaa ya Ubungo ili lianze kujengwa lifanane na hadhi na heshima ya fedha inayoingizwa na huduma inayotolewa pale. Tunataka maisha bora, maisha ya kisasa, na huduma hizi tuliahidi ndiyo kazi yetu. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, niliona nigusie hayo. Dhamira ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha tunapata fedha za kutosha kwenye kila chanzo cha muhimu ili zitusaidie kukimbiza utekelezaji wa ilani, lakini kubwa kutatua changamoto za wananchi. Sasa kwenye hili la bandari, jamaa zetu wanajua tumewashika pabaya. Tumewashika pabaya kwa sababu likitekelezwa mambo yetu yatakuwa na kasi ya ajabu. Hatutakuwa tukifikiria kupata fedha za kutatua changamoto za wananchi. Tutakuwa tunapanga na kutenda kwa sababu fedha tunazo. Wamechanganyikiwa, wanahaha, walianza na uongo kidogo kidogo, wamesema uongo, tumeujibu, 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 wamepaniki. Sasa hivi wanatukana. Niwaambieni, msiwajibu kwa matusi, tuwajibu kwa vitendo. Tuwaonyeshe kwamba dhamana ya kuongoza nchi ina wajibu mkubwa, ina wajibu wa kujiheshimu, ina wajibu wa utulivu, ina wajibu wa uvumilivu, ina wajibu wa ukomavu. Wao waacheni, kwa sababu wanachotenda ni wajibu wao. Tuacheni na sisi tubebe wajibu wetu, tusibadilike tukawa kama wao. Hatutatafsiri nani mtu mzima na nani hajakoma. CCM oye! Sisi tusiingie kwenye makejeli zao, matusi yao, maneno yao ya kukatisha tamaa. Tusonge mbele, tushikamane. Kikubwa kwenye hili ni lazima tujue na tuielekeze serikali kuhakikisha inaendelea na mchakato wa bandari huku ikisikiliza maoni yenye dhamira njema na kuhakikisha inayaingiza ili yaongeze tija. Wote mnajua tunachozungumzia, wengine wanaita mkataba, wengine wanaita makubaliano, lakini kisheria ni hayo hayo, hayana tofauti. Tuite mkataba, tuite nini, makubaliano. Lakini niseme, kwani makubaliano ni msaafu? Ni Biblia kwamba haiwezi kurekebishwa neno, sentensi au maana? Si inawezekana? Kama kuna mtu ana mstari ambao ukiwekwa tofauti na ulivyo utaleta maana nzuri zaidi, shida yetu nini? Si alete, utumbukizwe, tutoke na kitu bora ambacho kikienda kutekelezwa kitatuongezea tija kubwa, maslahi ya nchi yatakuwa yamelindwa zaidi, na ndani yake tutapata tafsiri na matokeo ya kutekeleza ilani kwa kasi zaidi. CCM oye! Sasa hofu yetu nini? Kwa nini watu hawataki tuje tukae, tupitie, tujadiliane, tupate maeneo ambayo tunafikiri yana tija zaidi tuyarekebishe? Wanapita wanatukana. Maana yake ajenda sio tija au marekebisho ya mkataba, ajenda ni maslahi ya kisiasa. Sasa na sisi tutakuwa watu wa ajabu sana.
Sisi ndio tumepewa dhamana ya kuongoza nchi hii, sisi ndio tumeshika usukani. Alafu eti abiria anasema unajua nataka kushuka. Kama hutaki ashuke, si unaongeza mwendo? Atashukaje? Akiruka si miguu yake ndio itapata madhara. CCM oye! Sisi ndio tumeshika usukani, ni lazima tuonyeshe ukomavu wa kuendesha nini, kuendesha gari lifike linakotakiwa. Na hiyo msiwe na mashaka, tuko timamu. Wanaoangalia angalia kwa jicho moja wafungue yote mawili, wasiwe na wasiwasi, wajue kwamba tuliokalia kiti tunajua wajibu wetu, tunajua dhamana zetu na tunajua namna ya kuzitafsiri zitendewe haki. CCM oye! CCM oye! Sasa hivi ndugu zetu wamebeba ajenda ya ubaguzi, wameanza kutubagua kwa maeneo. Wanasema unajua, huyu amefanya kwa sababu ni wa huku na huyu amefanya kwa sababu ya huku. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema dhambi ya ubaguzi ni sawa na dhambi ya kula nyama ya mtu, huwezi acha. Hii nchi inaitwa Tanzania na wananchi wake wanaitwa Watanzania na sio vinginevyo. Ukimwona mtu anafika mahali anaanza kuita huyu ni wa Morogoro na huyu ni wa Pwani, alafu anaenda mbali anasema huyu ni Mzaramo na huyu ni Mluguru. Angalia sana dhamira yake, iangalie sana. Anatamani kutuona tukimwaga damu kwenye ardhi na nchi yetu iliyojengwa na kuasisiwa na waasisi na kuijengea umoja mkubwa sana. Ndugu zangu, hao watu sio wa kuwashabikia, kwa sababu dhamira yao sio njema kwa nchi yetu, dhamira yao sio njema kwa umoja wetu, dhamira yao sio njema kwa amani yetu. Amani hii ina historia, ina mizizi iliyojikita, na walioiasisi leo hawapo, wameturithisha. Tusiwarithishe watoto wetu damu, tusiwarithishe watoto wetu chuki, tusiwarithishe watoto wetu uadui, kwa sababu tutakuwa hatujatimiza wajibu wetu na tutakuwa tumeondoka kwenye mstari ulioasisiwa na waasisi wetu, na laana hiyo hatutaikwepa na hukumu hiyo hatutaikwepa. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, niwaambie, na hili litakuwa la mwisho. Ukiona adui yako anakushangilia unapofanya jambo, achana nalo, jambo hilo halina nia njema. Lakini ukimwona adui yako anapiga kelele unapofanya jambo, songa mbele, ongeza mwendo, jambo hilo lina tija. Sasa niambieni wote hapa, hili la bandari tusonge mbele au tupige breki? Wanaosema tusonge mbele wanyanyue mkono. CCM oye! Wanaosema tupige breki wanyanyue mkono. Hakuna. Sasa nyinyi hata mmoja tu hayupo, ili tuseme wachache wasikilizwe. CCM oye! Basi kwa mikono hiyo mimi narudisha taarifa huko kwamba jamani, wale wana Dar es Salaam, Morogoro na Pwani wakali kweli kweli, wameniambia kandamiza mguu, mwendo mbele kwa mbele. CCM oye! Sasa niliona wenzangu wanajidai hapa, unajua mimi nilikuwa hapa, mimi ni mbunge wa Ukonga, mimi wa Ubungo, lakini na mimi ni mbunge wa akiba wa wilaya ya Kinondoni. Nimekuja kuwa katibu mkuu nikitokea wapi? Kinondoni, kwa dhamana ya ukuu wa wilaya. Nimefurahi kuwaona wana Kinondoni tena. Nimefurahi kuwaona wana Kinondoni na Kawe. Nimefurahi kumwona Tarimba pamoja na Gwajima. Nimefurahi kuwaona madiwani mkiongozwa na Songolo Mnyonge pamoja na timu yote. Hongereni sana, nimewamisi sana, nimefurahi kuonana na ninyi.
Lakini na wakuu wa wilaya wenzangu wa zamani, hongereni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Peperusha bendera,